Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kunipa nafasi nyingine nzuri tena leo. Ni kuombe samahani baada ya kutokuwa hewani kwa takriban wiki mbili hivi, ni kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu. Lakini upendo wa Mungu kwetu ni mpya kila siku. Nilikuombea kule nilipokuwa, lakini ninaamini pia wewe uliniombea. Jina la Bwana libarikiwe. Siku hii ya leo ni asubuhi nyingine tulivu, asubuhi iliyojaa upendo wa Kristo. Kwa shauku nzuri, mtumishi wako Daniel Anthony Kitua yuko tayari kukuletea maombi ya asubuhi katika maombi ya mashujaa. Basi tega sikio, tuendelee na kile ambacho tunatamani kushirikishana nawe katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninataka tutafakari mambo machache. Kuna mambo manne ambayo ni muhimu sana kuyaelewa kama kanisa. Lakini kabla ya kutafakari mambo hayo, tafadhali tuanze kwa kuomba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako, uzuri wako, nguvu zako na heshima yako. Tujalie e Mungu, tunapotafakari ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo, mpe msikilizaji wangu uelewa thabiti, mpe neema ya kutendea kazi alichokielewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna mambo ya msingi yaliyofichika, na kwa sababu ya mambo hayo kanisa limeshindwa kupata ufahamu thabiti na sahihi kwa nini Mungu anayatazama haya. Ngoja nikwambie mtumishi wa Mungu, tunapoisoma Biblia vizuri, Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi ile 119 mstari wa 91, kwa amri ya milele imesimama hata leo, vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Kila unachokiona huku duniani ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaporudi katika Ufunuo, tunaona ile damu ya Kristo ilipotununua ilitufanya. Neno kufanya manake ni kutengeneza kinachokusudiwa au kinachotakiwa. Ilitufanya kuwa ukuhani na ufalme. Ilitufanya kuwa ukuhani na ufalme katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 5 na mstari ule wa 9 na wa 10. Na ukuhani katika Petro, nyaraka za Petro, Biblia inasema ukuhani mteule, ukuhani mteule, ukuhani mtakatifu. Kwa hiyo kila aliyemwamini Yesu ni kuhani mbele za Mungu. Sasa sikiliza, katika Agano la Kale kulikuwa kuna ofisi tatu. Ofisi ya kwanza ilikuwa ni ofisi ya kuhani, ofisi ya pili ilikuwa ni ofisi ya mfalme, na ofisi ya tatu ilikuwa ni ofisi ya nabii. Na hawa wote walimiminiwa mafuta kuingizwa kazini. Kwa hiyo wale wanaoitwa makuhani walisimamia taratibu na sheria za ibada. Wale wanaoitwa manabii wao walisimama katikati ya Mungu kuchukua Mungu anataka nini, anaona nini juu ya taifa, na kuchukua yale wanadamu wanaosema kupeleka kwa Mungu. Na mfalme huyu, au kwa lugha nyingine, hawa ndio waliokuwa wanaitwa wachungaji katika kitabu kile cha Ezekiel. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawa watu wote walikuwa wana kazi maalum na walikuwa wateule wa Mungu. Mungu aliwateua katikati ya watu wengi kwa ajili ya kusimamia mapenzi ya Mungu. Walikuwa wanafanya kazi kwa ushirika. Kwa hiyo mwenye madhabahu alikuwa ni kuhani. Mwenye ofisi ya kupokea ujumbe alikuwa ni nabii, lakini ambaye alikuwa anaamuru watu watekeleze alikuwa mfalme. Alisimama kuchunga, alisimama kulisha, alisimama kutetea na kulinda kundi la watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nabii alipopata ujumbe alipeleka kwa mfalme. Mfalme alipopata ule ujumbe, walikwenda wakajadiliana na kuhani waone namna gani iliyo bora kisheria watafanya. Wakati mwingine jumbe nyingine zilikuwa zinakuja na maelekezo sahihi, lakini kanisa la leo ofisi zimeongezeka. Kuna hizi ofisi za kikarismatiki ambazo tunazipata katika ile Waefeso sura ya 4 ule mstari wa 8 mpaka wa 11. Biblia inasema alipofufuka aliteka mateka, Akaacha vipawa, vile vipawa ama huduma zilizoachwa. Aliacha mitume, aliacha manabii, aliacha wainjilisti, aliacha wachungaji, aliacha na walimu. Huduma tano hizi, ofisi tano zinaitwa ofisi za maongozi. Haleluya, ofisi za maongozi. Kwa hiyo kila aliyemwamini Mungu anayo moja kati ya hizi huduma tano. Lakini tatizo kubwa ni kwamba kanisa limeshindwa kutoa maelekezo na mafundisho sahihi kwa watu wake, na kwa sababu hiyo imesababisha watu wa Mungu wamekuwa wakiishi kama kondoo, wamekuwa watu wasiojua nafasi zao na wajibu wao. Sikiliza, katika Agano la Kale kuhani peke yake ndiye aliyekuwa anawakilisha maombi ya kwake na maombi ya kusanyiko, maombi ya taifa, maombi ya makundi ya watu, maombi ya mtu mmoja mmoja. Hata mtu alipokuwa anaona wivu kwa ajili ya mke wake na akiwa anamshukia mabaya, alienda kwa kuhani akaambiwa lete ng'ombe, ng'ombe ikachinjwa, nyama ikateketezwa, alafu yale majivu walikuwa wanaapishwa na wanakunywa. Kama mwanamke au mwanamume aliyoonewa wivu alitenda kosa hilo, basi angevimba tumbo likapasuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema kuhani mkuu aliingia mara moja, na Mungu alitaka kila Muisraeli nyumbani kwake kuwa na Mlawi. Mlawi alikuwa kama kuhani kwa sababu walikuwa wanatoa sadaka ya asubuhi saa 3, walikuwa wanatoa sadaka ya alasiri saa 9, na walikuwa wanatoa sadaka ya usiku. Mungu alikuwa anataka watu wamtolee sadaka kwa sababu wakati ule dhambi za watu zilifunikwa kwa njia ya sadaka zilizotolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuhani ilikuwa kazi yake hiyo. Lakini katika Agano Jipya, baada ya kununuliwa kwa kafara ya damu ya Kristo pale Calvary, sisi wote ile damu imetufanya kuwa wafalme, imetufanya kuwa makuhani. Maana yake pazia la Kristo wakati Yesu anakufa saa 9 lilipasuka. Maana yake ile siri iliyokuwa inafanywa na kuhani imewekwa wazi kwamba kila aliyemwamini Yesu Kristo anaweza kufanya jambo hilo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nyakati tulizo nazo ni bora sana. Nyakati tulizo nazo ni bora, na Mungu anatutaka katika nyakati hizi tutoe dhabihu za miili yetu, tufanye yale ambayo Mungu yanampendeza. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika hizi huduma tano za maongozi za kikarismatiki, tumepewa kwa mipaka. Kuna wachungaji hapa, kuna makuhani hapa, kuna mitume hapa. Haleluya. Kuna mitume hapa, kuna walimu hapa. Hawa wote wameitwa ili kulijenga kanisa la Mungu, ili kazi ya Kristo itendeke huku duniani, kila mmoja akisimama kwa nafasi yake. Nataka nikwambie hizi pilikapilika za watu kuhangaika kama kondoo wasio na mchunga hazitaonekana. Watu wengi wanaangamia leo kwa kukosa usahihi wa neno la Mungu linaloletwa kwao katika namna ambayo Mungu ameliagiza. Na kupa changamoto, ni wakati wako sasa ugeuke, umgeukie Mungu anayeishi, ili ujue ya kwamba kuna mambo mazuri mengi Mungu ameyaandaa kwa ajili yako. Hata wewe ninajua unateseka katika mazingira yako fulani, lakini nataka nikwambie jibu lipo. Unaweza kuomba mwenyewe, unaweza kutafuta mtumishi wa Mungu mwaminifu akakuelekeza kwa usahihi. Mungu anataka watu wote waombe. Kama vile pumzi ni muhimu sana katika maisha ya mtu, ndivyo maombi yalivyo muhimu sana katika maisha ya mtu kila siku. Unahitaji maombi kutoka hatua moja kwenda nyingine. Ndio maana Yesu akapasua pazia kwamba kila aliyemwamini Yesu ni kuhani, anaweza kuomba kwa ajili yake, kuombea wengine, kuombea familia yake na nchi yake. Mungu akubariki sana unapoanza asubuhi ya leo. Tambua ya kwamba unayo moja kati ya nafasi muhimu sana za kikarismatic. Mungu amekuita kwa kusudi jipya. Hebu simama, tulia, tafuta walimu wakusaidie. Na nataka tuombe maombi ili Mungu afungue macho yako uone ulivyo wa muhimu na wa thamani. Na wakati mwingine kuna vitu haviendi, Mungu anakusubiri wewe. Mungu akubariki, ubaki umebarikiwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi nataka tuombe. Mtumishi wa Mungu ubarikiwe sana. Nilikukumbuka ndugu yangu mpendwa, dua yangu na maombi yangu nilikuwa na kuombea wewe, na mimi ninajua upo na tutaendelea tena. Haleluya. Basi tuombe. Hebu weka mkono wako kwenye moyo wako, sema: Mungu Baba Mwenyezi, Ninakushukuru kwa ajili ya huduma za kikarismatic ambazo Yesu alizileta baada ya kufufuka. Nami ninajua ninayo moja, lakini kwa sababu ya kutokupata mafundisho sahihi nimeshindwa kugundua ni nini halisi Mungu umekiweka ndani yangu. Hivyo kwa jina la Yesu Kristo, fungua macho yangu ya kiroho, activate kile ulichokiweka ndani yangu ili kianze kuishi katika jina la Yesu, amen. Ngoja nikuombee. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nasimama kinyume na uongo unaoendelea leo katika ulimwengu wa roho. Ninavunja kila mfumo unaosimama kudanganya watu wa Mungu wasijue ukweli wao, na waamuru macho yao ya mioyo yatiwe nuru, yaone waweze kujua kusudi la Mungu katika maisha yao, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini ninatangaza uhuru na uzima na uponyaji katika kila aliye na shida. Baraka za Bwana ziambatane nanyi katika jina la Yesu, amen. Baki umebarikiwa, uwe na siku njema. Tukutane kesho asubuhi, washirikishe wengine. Namba zetu ziko hapo chini, tushirikishe, shuhudia, lakini pia unaweza kukomenti. Ubarikiwe, usiache kusubscribe, kushare na kukomenti. Hallelujah. Baki umebarikiwa, amen.